Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Bridget Blue. Kwa vile tunajua majuzi, Bridget Blue ali drop an album inaitwa R&B Rhythm and Blue. Yani creative sana hiyo jina. Yeah, the team behind Bridget Blue ni genius. Sijui kama mnakumbuka Malcolm akisema that marketing yake imefika hadi radio stations za majuu. As in ngoma zake zinacheza kwa radio stations za Mayolo. Yeah, some of the songs kwa hiyo album asha drop visuals. Kuna ngoma inaitwa 925, ni noma sana. Yeah, kitu napenda kusikiza hizi ngoma za Blue ni topic na versatility. As in ngoma zake hazi sound the same. Na of course the voice ni amazing. Na live performance pia. Kama ulicheki performance yake pale na Kili Sessions, unajua manze. Yeah, but I digress. Nilikuwa nasema the team ni genius. Waliorganize listening party pale West, place inaitwa Koda, na ili sell out. The listening party ilikuwa live performance. Then after every song, alikuwa na explain the process na meaning behind the songs. As in ilikuwa experience. Na kitu poa ni vile wasanii walibuy tickets wakaenda kumsupport. Yeah, then akiperform hizo visuals zilikuwa recorded, zikakuwa visualizers ya hiyo song. Ndo na washow team yake ni genius. Na atafika international spaces. My best track kwa hiyo album inaitwa Set Me Free. Yeah, then kuna ingine walifanya na Nikita Kering inaitwa Mimi na Wewe. We, two great voices manze. Then my third best ni ngoma inaitwa Mbuzi. Hata I thought ni goat, kumbe ni topic tofauti ya Rorashio. Ya napenda Bridget Blue akiblend Swahili na Ngoso. Make sure mmesikiza hii album manze. Ya Bridget Blue, kwa wasee hamjui ako na mahits. Kuna ngoma alifanyanga inaitwa Kesho, naipenda, na ingine fulani alifanyanga na Bien inaitwa I Choose. Ya naipenda pia. Bridget ni msanii versatile. Wamefanya ngoma mbili na OG na zote zinaonyesha diversity. Kuna ngoma alifanyanga na OG inaitwa Nairobi. Ya na my best yenye walifanya na OG inaitwa The Mark is Back. Analetanga vibe ya 80s. Make sure umeisikiza. Ya karibu ni sahau, kuna track alifanyanga na Toxic Lyrikali inaitwa Mapenzi. Though hiyo haikunibamba vile, as in haiku blend in. Yeah, but anyway, nilicheki Toxic kwa listening party. Ni poa wasanii wakisapotiana. Yeah, otherwise time wasanii mademu wanajituma na kujipanga, Maandy anafanya interviews na victim mentality. Sijui female artist this and that, nika feminist fulani. Yeah, music industry ya Kenya haina bias, ina grow, hatubagui kama ni madem. Maybe useme kwa rap. Kama umewatch vida zangu for long enough, umesikianga nikisema Maandy is a way better rapper than kina Dyana Cods. Hata Dyana Cods aliadmit yeye ni singer. Alisema that yeye ni singer mwenye alidecide kurap. Yeah, anyway, kina Maandy waache kutetateta, wajitume, waorganize events zao na zita sell out kama Bridget Blue. Juu Maandy pia ni live performer, but kazi ni victim mentality. But anyway, I digress. Sikizeni the album inaitwa R&B Rhythm and Blue. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.